Mwanamke wa pili hatari zaidi Tanzania katika ulingo wa kisiasa, mweledi, jasiri na msomi wa ngazi ya PhD ya sheria, akawa naibu mwanasheria mkuu wa serikali, naibu spika na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani Dr. Tulia Ackson. Sasa amechaguliwa rasmi ni kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, yaani IPU. Ushindi huu aliyoupata Dr. Tulia Ackson unadhihirisha na kubainisha uwezo wa Chama cha Mapinduzi kuoka na kuwa tanuru imara la kupika viongozi ambao wanaweza kugombea katika nafasi yote duniani na kushinda. Lakini pia ni kielelezo cha umahiri na umashuhuri wa Dr. Samia akiwa kama kiongozi mkuu wa nchi, kwani bila ya idhini na ruhusa yake pengine leo Dr. Tulia asingekuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, yani IPU. Na si asingekuwa rais tu, asingekuwa rais kwa kushinda kwa kiwango alichoshinda, kwani amekuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani baada ya kushinda.